Yes, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel nikizungumza na wewe wakati huu. Nimekuja maalum kwa ajili ya Dodoma. Tumepata kibali na neema tena cha kuweza kufanya semina ya ukombozi siku ya Jumapili wiki hii ambayo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 2026. Wale ndugu zangu, rafiki zangu, wale wote wanaofuatilia huduma hii na wale wageni mlioko hapa, tutakuwa na semina Jumapili kuanzia saa 6 kamili pale Dodoma Hoteli. Tutakuwa na semina ukombozi pale Dodoma Hoteli. Tutakuwa na vitu vingi sana. Tutajaribu pia kushughulika na wale wenye matatizo ya kimahusiano. Kuna wale wanaoingia kwenye mahusiano yanavunjika, kuna wale wanaoanzisha mahusiano hayafikii mwisho, kuna watu wengi walioumizwa kwenye mahusiano. Tutaomba na wale wenye matatizo kwenye ndoa, wamekosa amani kwenye ndoa zao, au uchumi umeyumba, wale wote wenye shida ya ajira. Tutakuwa na vitu vingi tunafanya siku ya Jumapili hii pale Dodoma Hoteli. Kumbuka semina hii ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote kile. Jitahidi kuwahi mapema, saa 6 kamili huo umefika kwenye ukumbi. Tutaenda mpaka saa 12 jioni. Natamani sana kukuona, nitafurahi sana kukuona. Invite watu wengine, njoo na familia yako, njoo na jamaa yako, njoo na marafiki zako. Ni wakati wa kumuona nguvu. Kutakuwa na nguvu, tutakuwa na waimbaji mbalimbali, kutakuwa na vipindi mbalimbali vya deliverance one on one. Kwa jitahidi sana uwahi. Ukipata ujumbe huu tafadhali nisaidie kushare na wengine, waambie wengine kwamba Dodoma tumepata neema, Dodoma tumefikiwa. Baada ya kuwa na mkesha mzuri sana kwa Dar es Salaam, tumepata hii neema kwa ajili ya Dodoma tena. Ni siku moja tu ya Jumapili wiki hii tarehe 4 ya mwezi wa 6 pale Dodoma Hotel kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Hakikisha unahudhuria, ajulisha wengine wale pia wa mikoa mingine, mikoa jirani, Kondoa na maeneo mengine jirani, usiache kuhudhuria. Nitafurahi sana kukuona, nitafurahi sana kukuona. Nitakuwa pia na prophecy za one on one, wale ambao watakuwa na nafasi ya kufika na kuniona, tutapata nafasi ya kuzungumza na kujadili mawili matatu. Njoo bila kukosa. Mungu akubariki sana. Tafadhali ukipata ujumbe huu nisaidie kushare, share, share, share na wengine, invite na wengine pia. Mungu akubariki sana. Shalom.